Hello? Eh, Bwana John.
Eh,
Habari ya leo ndugu yangu.
Salama.
Najua unashangaa nani huyo amekupigia simu eh?
Eh, sana sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh,
Si huo unasikiza Patanisho?
Sana sana.
Sasa kuna mwanadada ametutumia SMS hapa na simu yake imekatika, lakini alikuwa anatueleza kwamba mmetofautiana na ameenda kwao na alikuwa ni kama anataka sijui kuomba msamaha ili muweze kurejesha mahusiano na mambo kama hayo.
Eh, eh, eh.
Sasa sijui kama ametueleza kweli ametoka nyumbani ama mko pamoja ama labda ni mambo ya mahusiano tu.
Wacha nikuambie Gidi.
Niambie.
Unajua mambo ya nini, bibi ndio wako na masida. Saa hii niko na watoto hapa nyumbani. Amesema
Hajatuambia hiyo, anasema kwamba mimba ilitoka ama sijui ulimsaidia kutoa mimba, hiyo ndio ametueleza.
Unajua mimi saa hii yeye ni kama bibi watatu.
Ah, ni kama mke wa tatu ehe.
Sasa nilimpata nikamwambia, saa niko na bibi wa kwanza alienda akaniachia watoto, wa pili alienda Saudia, yeye ni watatu.
Aha.
Lakini sana sana hataki tuongee na huyu ameenda Saudia. Sasa nilikuwa na simu, tuseme hii simu ya kuchati kuongea na WhatsApp. Sasa yeye akaharibu hiyo simu. Sasa nimeenda nimechukua simu ya Ron.
Aha.
Sasa na hiyo ya Ron nimechukua simu juzi ya 39,000. Sasa nataka haribu simu ya wenyewe, sijalipa. Nikaona kama yeye ako na maneno tu, achakomaa kiakili. Unajua mtu kama achakomaa hawezi kuwa mwanamke.
Kweli.
Sasa miaka yake ni kidogo. Sasa nikimwangalia ile siri ya nyumbani anaambia wasichana wengine wadogo. Sasa nashindwa huyu ni mwanamke kweli? Sasa nikaangalia nikamwambia, sasa aliniambia anaenda kuwa kufuata siri. Mimi sikumfukuza,
No, kwa hivyo ameenda ndio mfuate eh?
vile anasema mimi sifuati mtu.
Na labda nikuulize Bwana John ama mzee John, huyu huyu mke ambaye ameenda Saudia bado anakutambua kama mke ama alitoroka ama mmeelewana kwamba yeye aende kule na wewe ubaki na watoto?
Eh, eh. Unajua huyu alienda Saudia ni bibi wa pili.
Ni bibi wa pili eh?
Hata hii simu nilinunua yeye ndiye akanitumia 5000 juzi.
Kwa hivyo bado anakutambua kama mme wake na anaelewa kwamba umepata mke wa tatu.
Ameelewa, lakini jana niliona kama tofauti iko, ananiambia wacha wewe kaa na bibi yako, lakini nikafikiria ni hili yako mbali, akirudi Kenya si ataweza nirudia tena.
Kwa hivyo kwa sasa tuseme si mke wako hadi atakaporudi.
Kwa saa hii tunaongeanga na yeye
Mnaongea naye na mnaongea naye kuhusu mambo ya watoto ama mambo ya mahusiano?
mawasiliano, kila kitu tunaongea, kwa sababu wakati alienda alitumia kitambulisho changu kama bibi yangu. Ni mimi nilifanya hiyo maneno yote mpaka kaenda, si familia yao.
Ndu, Bwana John, Bwana John, Bwana John, kuna msemo huo wanasema ukiachwa wachika.
Eh, eh.
Mimi nafikiri kwamba huyu amekuacha, akirudi muweze kutengeneza maneno basi ni sawa. Sijui kwa nini bado uamini kwamba vile ameenda Saudia ameenda kwa sababu ingekuwa ameenda rasmi ile mmeelewana na hata mkiongea mnaongea kwamba ameenda kazi na atakuwa anarejea, hiyo ni sawa, lakini vile unasema ni kama alikuacha.
Haku ni unajua wakati alienda tulikuwa pamoja,
Oh, mlikuwa pamoja.
lakini wakati alienda sasa akaanza Januari, akaenda mwezi wa pili akigeuka, tuma pesa ndio alikataa.
Oh, akageuka sasa.
Akasema nikutumie pesa utafutie wanawake wengine. Hey, hapo na mimi nikaruka nikasema afadhali nitafute mtu nile.
Ukutafuta ndio ukapata huyu nani anaitwa nani, Doreen.
Doreen, unajua miaka yake ni kidogo, yeye hajakomaa, hiyo ndio shida.
Ya, hata sisi tulikuwa tumeshtuka mimi na Ghost tukijiuliza huyu jamaa itakuwaje ameoa msichana ambaye ni kama msichana wake miaka 20 Na wewe una miaka 40, tumeona hapa.
Eh, Ah, mimi sijafikisha 40.
Umefikisha ngapi?
Kama 35 hivi.
35. Hata 35 si mbaya.
Unajua ni yeye amekubali. Ya amepita 18 yako na kitambulisho tuseme. Sheria ya Kenya inasema mtu akifikisha 18.
Hatujasema umefanya makosa ndugu yangu. Tumesema tu kwamba unajua kwa mambo ya mahusiano, na hata wewe mwenyewe ndio unasema sasa hivi kwamba shida kuu ni kwamba huyu msichana hajafanya nini? Hajakomaa.
Hajakomaa.
Wewe mwenyewe ndio umesema. Na hiyo hufanyika kwa sababu ya tofauti ya miaka yenyu. Unapata kwamba wewe vitu ambavyo unafikiria ni tofauti na vitu ambavyo yeye anafikiria. Ndio maana unaona mambo ambayo anafanya ni ya utoto. Kwa mfano, kuchukua simu kuvunja, hiyo ni utoto kwako wewe kama mzee ama mtu ambaye ana miaka ya juu, lakini kwake yeye anaona anajaribu kuprotect mahusiano yenyu. Unaelewa? Yeye haoni kwamba ni utoto, wewe ndio unaona kwamba ni utoto. Lakini ingekuwa mko miaka ambayo imekaribiana, mambo kama hayo haingekuwa kama vile unashuhudia sasa hivi. Hiyo ndio maoni yangu.
Unajua, nilimwambia hivi. Akifikisha miaka 26 ndio atakomaa akili.
Hiyo ni kweli, wakifikisha miaka hata 24 hapa ndio wanaanza kuona mambo vitofauti. Lakini 18, 20, 21, kwanza 21 ndio mbaya hata zaidi, 21 hapa. Wakifika 23, 24 ndio sasa wanaanza kukomaa pole pole.
Sasa unajua hiyo miaka lakini wacha mimi nipumzike hivyo. Bila kuwa na mke hivyo, nikae tu niangalie hii maneno ya dunia, maisha yamekuwa ngumu sasa.
Ndugu yangu Bwana John,
Unajua
mimi kwanza nafurahi vile umefungua roho na naheshimu hiyo. Mimi kile ambacho ningependa kushauri Bwana John, ikiwa umefikisha hii miaka ya 35, 40 kuendelea, kuna wanadada ambao labda ni single parent, ambao labda waliachwa ama waliachana, ambao wangependa sana kuingia kwa ndoa. Unaelewa? Na wamefika 25, 26, 27 hapa. Kuna wengi.
Unajua
Mnaweza elewana, yeye aje na mtoto wake hata kama ni mmoja, wewe na hao watoto wako wawili, na muelewane muendelee. Lakini ukianza kutafuta yule ambaye bado eti ni manyanga wa miaka 20, yule hajaona tabu, hajaona shida yote, hapo utaendelea kuumia, utavunjiwa mpaka TV. Unajua ameanza tu na simu yako ya 39,000. Sasa hajagusa TV, hajaingia kwa masufuria.
Unajua ai kwani hata aliharibu vitu kwa stima, ai akachoma kila kitu.
Unaona?
Akasema nimpige.
Unaona?
Unajua hapa kisia mtu akiangalia anaona chakula ni mingi. Sasa mtu anataka kuilinga, mimi naenda nafanya kazi ngumu, akiona nikileta sasa anafikiria kitu inakuja hii hivyo rahisi kwa rahisi rahisi.
Sio rahisi.
Sasa kitu mimi nitaweza mwambia saa hii mimi ni Mkisii. Sasa nikipata Mkamba mwenye ako na kazi, mwanamke mrembo namna hiyo, nitaweza peana hata namba yangu hapo ama nitafute kwa Facebook, WhatsApp,
Bwana John, kama unatafuta Mkamba, ingia maeneo ambapo Wakamba wako, hata kwa social media utawapata. Sisi kazi yetu ni kupatanisha waliokosana. Na tulikuwa najaribu, ngoja nimalize.
Wakenya wote wananisikiliza.
Sisi lengo yetu ni kupatanisha waliokosana. Kwa hivyo mambo mengine nafikiri kwamba wewe utaweza kujitafutia mwenyewe, lakini sisi tumeshajaribu kuwapatanisha. Mwanadada simu yake imekatika na wewe pia tayari umejieleza. Kwa hivyo tunashukuru sana vile umejieleza na msimamo ambao umechukua. Kwa hivyo ningependa kupatia dakika moja tu uambie huyu mwanadada maneno ya mwisho, kwa sababu labda ametune in Radio Jambo. Mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Sasa mimi ndaweza mwambia Dodin, bado mimi nampenda, lakini miaka yake ni mchanga, bado hajakomaa. Wacha atafute nini lika yake ndio amuoe, waanze na yeye maisha. Maisha yangu na yeye bado nampenda, lakini kwa saa hii hapana.
Okay. Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu.